Sana mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ujiunge nasi kwenye habari zetu za sasa. Ndugu yangu, tuna habari na ambazo tunazipea kipaumbele hapa, zikiwemo
Bila shaka waziri wa Wizara ya Afya azindua rasmi sherehe ya kuwazawadi wale waliofuzu mtihani wa darasa la saba.
na waziri wa michezo asema atatangaza matokeo ya kidato cha pili na kidato cha tatu.
Waziri wa Afya pia amesisitiza kwamba kuna uwezekano wa kujiunga kwa wale ambao wamefanya mtihani wa darasa la saba na vyuo vikuu.
Kinga. Na waziri wa mambo ya ndani asema ataletea watu marisasi na bunduki ili waweze kujilinda kutokana na utovu wa usalama.
Habari kamili.
Naam.
Waziri wa Wizara ya Afya amezindua leo mpango mzima wa kuwapea wafugaji wote risasi na bunduki za kuwasaidia.
Ngoja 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 ngoja, risasi na bunduki gani?
Yeah.
Hiyo ni kazi ya waziri wa nini ama hiyo si ni kazi ya waziri wa risasi ni wa ndani.
Kunradi, Kunradi,
Soma vizuri, soma vizuri, nasema wizara yo.
Kunradi
Wizara ya oh, naam, itilafu kidogo ya mitambo ya umeme. Ni msikilizaji ama mtazamaji?
ni mtazamaji.
Oh, mtazamaji yeah. By the way unaweza tupata Facebook Live. Kwenye habari nyinginezo ni kwamba waziri wa mambo ya kampeni atangaza kwamba mtihani wa KCPE utakuwa ukitolewa na wanafunzi na ambao watafuzu watapata ile fursa ya kuweza kusomea university za juu.
Mtihani huo utatolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti mjini Kisumu, ambapo wale ambao watafuzu wataweza kujiunga na mochari za Yala pia.
Na inasemekana ya kwamba miili za wale na ambao watakuwa wameshinda zitaweza kutuzwa kwa sababu wanafaa kutuzwa kutokana na uzuri wao. Labda kidogo tukiendelea tuangazie tu swala hili kidogo, labda wanafunzi lakini wacha kidogo tuendelee.
Yes.
Na kimataifa,
Kimataifa ni kwamba wanafunzi ambao waliweza kuanguka mtihani wao wamepata fursa ya kujiunga na chuo kikuu cha Uhispania nchini Uganda.
jambo nzuri, walioanguka.
Yes. Walioanguka mtihani wao wataweza kujiunga na chuo kikuu cha Uhispania nchini Uganda.
Na kwingineko kimataifa ni kwamba wale wanafunzi na ambao waliweza kupita wamepata fursa ya kurudia mtihani huo kwa sababu ni makosa kupita wengine.
Usikose kuungana nasi katika taarifa hizi kila baada ya saa moja.
Si mnatujua?
Mkereketwa
Usiwaambie hao watu wanatujua bwana.
na wewe
Mnanijua. Zima hiyo.
safi.